Zaburi 91 verse 9 to 12 inasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ya kwamba pale inazungumzia kuhusu kutiwa nguvu, ya kwamba kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, ya kwamba usije ukajikwaa. Haijalishi ya kwamba wanadamu watapanga nini, haijalishi ya kwamba ni mambo yapi ya kwamba watafanya, lakini mabaya hayatakupata, na ya kwamba mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Haijalishi ni yapi ambayo watapanga, ni yapi ambayo watanena, lakini ya kwamba Mungu ataweza kukupigania. Na 11 inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, ya kwamba mahali popote ambapo utaenda, wapange ajali, wapange nini, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, atazidi kukupigania. Ya kwamba usiogope mambo ya wanadamu, usiogope mipango ambayo wanadamu wanapanga. 12 inasema mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kujikwaa, kujigonga. Kwa hivyo ya kwamba chochote ambacho mwanadamu anapanga kinyume na maisha yako, chochote ambacho ya kwamba anaweza ya kwamba kuwaza kinyume na maisha yako, neno linasema ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Ya kwamba malaika wa Mungu wataweza kukuchukua, wataweza kukuhifadhi, wataweza kukua pamoja nawe. Kwa hivyo usiogope chochote ambacho ya kwamba mwanadamu anaweza kupanga juu ya maisha yako, maana Mungu atazidi kukupigania, atazidi kukua pamoja na wewe, maana yeye ndiye amekuumba. Wanadamu hakuna ile ruhusa.